Hujambo mtazamaji, karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Leo tunaanzia hapa station ya Soga, station ambayo inajengwa mtazamaji, ambayo station hii ni ya tatu kutoka Dar es Salaam. Baada ya station kuu ya Dar es Salaam inafuata station ya Pugu, hii ni ya Soga. Kama ambavyo unashuhudia katika picha za juu, ni station ambayo kwa kweli inajengwa kisasa, ndipo ambapo abiria watakuwa wakishuka na kupandia hapa wa maeneo haya ya Soga, ambapo watakuwa wakihakikisha kabisa kwamba treni ambayo inatoka Dar es Salaam ama inayotoka Morogoro kuelekea Dar es Salaam watapanda na kushukia hapa. Kwenye taarifa yetu ya habari mtazamaji, utashuhudia mengi mbali na kituo hiki, lakini utashuhudia kasi ya ujenzi inavyokwenda, ambapo hadi hivi sasa imefikia ujenzi wake zaidi ya asilimia 35. Reli ikiwa imetandikwa zaidi ya umbali wa kilomita 30. Mtazamaji, mimi ni Beni Mwanantala, karibu tufahamu mengi kwenye taarifa yetu ya habari. Hapo awali kikosi kazi hiki ambacho kimepewa jukumu la kusimamia maendeleo ya reli katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambacho pia kipo kwenye mkutano unaoangazia utekelezaji wa maagizo ya wakuu wa nchi hizo kuhusu maendeleo ya reli, ikiongozwa na mkurugenzi wa miundombinu kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki Kamugisha Kazaura. Kikosi hicho kikapata baraka kutoka kwa mwenyeji wao mkurugenzi mkuu wa TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa. Kisha safari ya kutembelea mradi huo ikaanza, ambapo kikosi kazi hicho kilifanikiwa kushuhudia maendeleo ya ujenzi wa daraja la juu lenye urefu wa kilomita 2.5 ambalo treni itapita kwa juu na magari kupita chini. Safari ikaishia katika kambi ya Soga Kibaha mkoani Pwani, ambapo meneja mradi msaidizi mhandisi Ayubu Mdachi akazungumzia kuhusiana na kasi ya ujenzi inavyokwenda.
Kimsingi mpaka sasa hivi mradi wetu umefikia asilimia 35 na spidi inaendelea vizuri, na kama ulivyoangalia huko nyuma madaraja yanaendelea kujengwa, zile viaduct station tushaanza kujenga, station zote ambazo ni intermediate za kuanzia Pugu, Soga na kuendelea mpaka Morogoro zishaanza kujengwa. Kwa hiyo maendeleo ya mradi kimsingi ni mazuri.
Mhandisi Abdila Mataka ni mkurugenzi msaidizi wa masuala ya miundombinu kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, ambaye anazungumzia kuhusu ujio wa ugeni huo.
Wageni ambao tumekuja nao hapa kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam Isaka hadi Mwanza na maeneo mengine ni kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni wataalamu wa kamati ya kikosi kazi ya kusimamia maendeleo ya reli katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mkurugenzi wa miundombinu kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki Kamugisha Kazaura amesema kuwa reli hiyo itasaidia nchi zilizo karibu na Tanzania, hasa za Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuunganishwa kwa njia ya reli.
Ni kuja kuangalia miradi hii itakapokamilika ya ujenzi wa reli ya kisasa kwa Tanzania na Kenya na kuziunganisha hizi nchi nyingine za Uganda, Rwanda na Burundi. Kuwezekana kwamba mizigo itaweza kusafirishwa au reli hizi zitaweza kuunganishwa na kutoa huduma bila kuwa na changamoto zozote. Kwa msingi, kwa mfano kama Rwanda watategemea kwamba reli yao itakuja kuunganishwa kutoka Isaka kwenda Kigali. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mzigo unaweza ukafika bandari ya Dar es Salaam ukaenda moja kwa moja mpaka Isaka na reli ukaunganisha kwenda mpaka Kigali kwa kutumia reli standard gauge ya Tanzania.
Kazaura ameongeza kuwa Kenya wametangulia kujenga reli ambayo treni yake inatumia mafuta ya diesel, lakini bado mpango wa Kenya kuubadili mfumo huo na kuwa treni ya kutumia umeme upo, ingawa haitakuwa na uwezo wa kubeba mzigo mkubwa kama reli inayojengwa Tanzania.
Licha ya kwamba reli ya kiwango cha kisasa inayojengwa Kenya kwa hivi sasa inatumia diesel, hata hivyo wameweka provision kwa siku za usoni kubadilisha na kuweza kutumia umeme, electrification. Kwa hiyo tunatarajia katika siku za usoni reli hizi zitakapokuja kuungana, inayopita kutoka Kenya kwenda Uganda mpaka Kigali au inayotoka Dar es Salaam kwenda mpaka Isaka na Kigali, zote zitakuwa katika standard sawa.
Kumbuka mtazamaji, ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro una jumla ya kilomita 300. Kutoka Morogoro hadi Makutupora kuelekea mkoani Singida una jumla ya kilomita 422. Huku ujenzi kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro ukitarajiwa kukamilika Novemba mwakani na ule wa Morogoro hadi Makutupora ukitarajiwa kukamilika Februari 2021.
Naam mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo unashuhudia kazi zinafanyika ni usiku na mchana kuhakikisha kabisa kwamba ahadi ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa Watanzania kuwajengea reli ya kisasa ya standard gauge inaweza kutimia. Mimi naitwa Beni Mwanantala, TRC Reli TV.